Kalala Mayele huyu ambaye ametoka jijini Mwanza, tayari wanafika hapa jijini Dar es Salaam na wakiwa na ushindi wa pointi za benchi la ufundi. Kuna baadhi na wachezaji wanashuka hapa tayari wakitoka jijini Mwanza wakiwa na pointi zao tatu za msingi kabisa, ambako walikuwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, na sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kadhaa ambao wataendelea michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inazidi kuendelea hapa. Yanga wamekuwa na performance nzuri kabisa kwenye mechi kadhaa za Ligi Kuu ya Tanzania Bara na sasa wanakuwa na unbeaten zao 46. Profesa Nabi amedhihirisha ubora wake kabisa. Na msemaji wa Young African Ali Kamwe Alwatan huyo na benchi zima la ufundi, lakini pia na baadhi ya wachezaji wakishuka hapa kwa Terminal 2 wakitokea kule. Profesa Nabi coach huyu na baadhi ya wachezaji ndo hao sasa. Wanda Kid Dennis Nkane huyu namtazama hapa.
Toby Alderweireld. Toby Alderweireld. Toby and Sebastian.
Manager.
Manager, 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 manager.
Manager yenyewe anadai 10,000 manager.
Wapi hapo?
Kumbe 10,000 pale viatu parking manager. Kule kutuamisha. Siku ile pale.
Naam, Yanga ambao tayari wamepata point tatu ugenini katika uwanja wa CCM Kirumba, goli ambalo lilifungwa na Clement, na sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili tayari ya maandalizi ya mechi nyingine za Ligi Kuu Tanzania Bara. Wamekuwa na performance nzuri sana tayari wakishiriki kwa maana hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika Club Africain, na ndipo safari yao waliunganisha jijini Mwanza. So ukiwatazama wachezaji naona wengi wao wanaelekea majumbani kwa ajili ya kupata break kidogo na ratiba nyingine ili ziweze kuendelea.
Amekwisha
Kocha mkuu Profesa Nabi huyo akiwasili hapa jijini Dar es Salaam.
namna ambavyo wachezaji ambao naamini sana Profesa Nabi licha ya majeraha ambayo yanamwandama Crispin Ngushi, huyu ni kocha Saladini Nabi sasa hivi hali ambayo ameelekea angalia kile ambacho kimetokea.
Clement huyo ndiye ambaye alipachika goli siku ya jana dhidi ya Kagera Sugar akiwa na performance nzuri kabisa. Na sasa wanasema hatua zinazidi, huku Simba naye akiendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. TK Master huyo na ni nyota Fiston Kalala Mayele huyu ambaye ametoka jijini Mwanza, tayari wanafika hapa jijini Dar es Salaam na wakiwa na ushindi wa pointi za benchi la ufundi. Kuna baadhi na wachezaji wanashuka hapa tayari wakitoka jijini Mwanza wakiwa na pointi zao tatu za msingi kabisa, ambako walikuwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, na sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kadhaa ambao wataendelea michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inazidi kuendelea hapa.
Yanga wamekuwa na performance nzuri kabisa kwenye mechi kadhaa za ligi kuu ya Tanzania bara na sasa wanakuwa na unbeaten zao 46. Profesa Nabi amedhihirisha ubora wake kabisa. Na msemaji wa Young African Ali Kamwe Alwatan huyo na benchi zima la ufundi, lakini pia na baadhi ya wachezaji wakishuka hapa Airport Terminal 2 wakitokea kule. Profesa Nabi coach huyu na baadhi ya wachezaji ndo hao sasa. Wanda Kid Dennis Nkane huyu namtazama hapa.
Toby Alderweireld. Toby Alderweireld. Tobias Sebastian.
Manager.
Manager, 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 manager.
Manager yenyewe anadai 10,000 manager.
Wapi hapo?
Kumbe 10,000 viatu parking manager. Kule mimi. Sikutoa mimi. Sio pale.
Naam, Yanga ambao tayari wamepata point 3 ugenini katika uwanja wa CCM Kirumba, goli ambalo lilifungwa na Clement, na sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili tayari ya maandalizi ya mechi nyingine za ligi kuu Tanzania bara. Wamekuwa na performance nzuri sana tayari wakishiriki kwa maana hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika Club Africain, na ndipo safari yao waliunganisha jijini Mwanza. So ukiwatazama wachezaji naona wengi wao wanaelekea majumbani kwa ajili ya kupata break kidogo na ratiba nyingine ili ziweze kuendelea.
Naye tayari amekwisha
Kocha mkuu Profesa Nabi huyo akiwasili hapa jijini Dar es Salaam.
ya namna ambavyo